Hello?
Dully Sykes Brother, habari za siku bro?
Salama za kwako.
Safi harakati, unaongea na mwanao wa damu kabisa Kiswahili TV.
Kiswahili TV. Yeah. Inakuwaje, unasemaje Chuga? Home sweet home.
Chuga huku Chuga tuna
Mi Chuga napaita home sweet home.
home city home. Najua we ni mwana sana huku na wana pia wa hip hop hecha pia wanakukubali kinoma.
Nyumbani huko mimi bwana.
Kitu cha kwanza nikupe kabisa hongera kwanza, Raha ya Tunda imekuwa ni ngoma umeifanya kitambo sana, lakini this time umefanya remix na imefanya vizuri mtaani.
Sawa sawa, shukrani. Nashukuru sana kusikia kwamba imefika mpaka nyumbani. Hiyo ndio jambo la kwanza.
Yeah.
Kwanza mi huwa naangalia Moshi na Arusha kazi kama imefika vizuri, ukiacha hata huko Dar es Salaam kwa kwetu, lakini huwa naangalia sana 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 Kilimanjaro na Arusha kwa sababu huko ndo sehemu napenda kuona burudani inafika kwangu, kuwaburudisha watu wangu.
Okay.
Mi huwa nawapa nafasi ya kwanza kabisa huko, kwa sababu Mungu alinibariki kupendwa huko na mimi Mungu alinibariki kuipenda Arusha na Moshi. Kwa hiyo na Kilimanjaro kwa ujumla.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ninapofanya kazi yangu ikifika sehemu husika kama Moshi ama Arusha, mimi kwangu, au Kilimanjaro kwa ujumla, ya Makanya, Same, Mwanga,
Okay. Ndio. Ndio.
mimi huko kote naona ni baraka. Mungu amenipa baraka.
Okay.
Yes. Ukiacha Dar es Salaam kwanza.
Ndio.
Ndio.
Aduli, before kabisa, mwanzo kabisa, hii idea ya Raha ya Tunda ilitokea wapi? Uliipata wapi? Nani alikupa? Lakini pia uliigundua katika mazingira gani?
Tara Tunda ina mikono ya watu wengi, ina
Hii ngoma kwanza ulianzisha lini? Hii ngoma ilifanyika lini mara ya kwanza kabisa? Ndio tuende kwenye idea.
ya kwanza ile, ule wimbo ulikuwa ni kwangu, lakini ulikuwa mwaka 2005,
Mwaka gani? Kitambo.
miaka 18 sasa.
Se.
Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu alinibariki kitu kimoja kwamba natengeneza ngoma, natengeneza nyimbo
Ndio.
mbele ya muda. Naweza kutengeneza wimbo wangu sasa hivi nikaja kurudia tena baada ya miaka 20 bado ukawa hit.
Ndio. Okay.
Ni kama nasifiwa kwa mapenzi madeni, umerudiwa zaidi ya na bado unarudia tena na bado utakuwa hit.
Kulikuwa kuna
Kwa hiyo idea ilianza yule, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mbajo, atakuwasaidia watoto wake wafanye wimbo, wanataka kuwa wanamuziki kipindi kile, lakini wakaambia kwamba jirani yao ni Dully Sykes, mmoja alikuwa jirani yangu pale.
ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo akanishirikisha, mzee akanilipa, ikabidi niangalie nyimbo ya kuwapa, ikabidi nitengeneze wimbo wa kipwani pwani, ndio ukawa ule sasa, ulikuwa ni wimbo wangu. Sema ni wapi hawa vijana waimbe na wao watoke kweli.
Okay.
Kwa hiyo wameimba, tumeimba pamoja na kweli wimbo ukatoka ukafanya vizuri. Lakini sasa hivi hawa dada hawataki hata kuimba, hawataki kuonekana, hawataki chochote, hao wamejificha na waume zao. Nafikiri waume zao wakali sana, hawataki hivyo vitu.
Dully, niambie, remix ya Raha ya Tunda umemshirikisha Lunya, lakini pia umemshirikisha Yammi. Anaitwa Yammi eh?
Yammi, yes.
Ni kwa nini umewashirikisha hawa? Siri kubwa ya mafanikio. Umeona nini kwao mpaka Brother Man Dully Sykes ameona wadogo zangu watafiti hapa na tunaona wamefanya kitu kizuri sana?
Idea za wale wawili zote zilikuwa zangu, ila kwenye management yangu
Yeah.
wakina Tanzanite nani wote walikuwa wanataka mimi nifanye na Nandy.
Okay.
Lakini idea yangu mimi nikasema kwamba Nandy ni mtu ambaye yuko busy sana.
Okay.
Nikakuja kukorofishana naye tu mwisho wa siku, kwa sababu nitahitaji kazi yangu itoke, lakini yeye akasema hapana baba, mimi nipo huku huku na huku, siwezi kumkataza. Tayari Nandy ameshakuwa mkubwa na yupo kwenye mikono ya watu wengine tena. Alikuwa msanii wangu, lakini ameshakuwa kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo
Alikuwa msanii wako?
Nandy alikuwa msanii wangu, ndio.
Wewe ndio sijaisikiaga hii kabisa Dully Sykes.
Alikuwa msanii wangu na nishakuja naye sana Arusha. Alikuwa msanii wangu.
Okay. Kitambo hicho.
Kipindi hicho miaka ya nyuma kidogo. Alikuwa msanii wangu. Wasanii wangu walikuwa ni wewe. Unajua mimi sipendagi kuwazungumziaga wasanii wangu, ila wasanii wengi walikuwa katika mikono yangu, akiwemo na Mario, wote walikuwa kwangu.
Okay.
Ndio. Sasa Sasa hivi ana majukumu yake na ameshakuwa msanii mkubwa pia. Kwa hiyo tena amekuwa mkubwa zaidi hata kunishinda mimi babake. Kwa hiyo lazima niheshimu pia maamuzi ya kijana, ya mtoto. Unapokuwa kwenye familia baba, na unapokuwa na watoto, alafu watoto wanapokwenda kufanya kazi na kuwa na kujitegemea, inabidi baba sasa utulie, uanze kuwategemea watoto.
Ndio.
Ndio anapotakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo Nandy ameshakuwa mkubwa na ameshakuwa na majukumu yake, kwa hiyo lazima niheshimu majukumu ya kijana. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo nikasema hapana, Nandy atanisumbua. Kwa nini nisifanye na msanii wa Nandy ambaye ni Yammi sasa?
Ndio.
Lakini Yammi pia ataiweza kwa sababu Yammi ana upwani.
Na amefanya vizuri.
Yammi ana upwani. Nikasema sasa hapa tukakubaliana. Juzi juzi tu nilikuwa nakuja Moshi.
Okay.
Tukakubaliana hivyo, nilikuwa na Tanzanite. Tukakubaliana kweli, tukafanikisha kuna nini kulifanya hivi. Lakini sasa ile wimbo ilikuwa na watu wengi ndani. Wakati naenda kurekodi na Lunya, nikakutana na Jinako.
Okay.
Jinako akasema bana bro, ngoja ngoja tufanye kitu, ngoja ngoja tuingize kama melody hivi.
Oh.
Ndo akaingiza ile na kuna melody nyingi kaingiza, lakini nikaona ngoja nichukue kipande hicho tu.
Okay.
Baada ya hapo sasa ndo nikaingiza mama unanifanya nigeza kichotama mama diama kukudaga ndo siweza kakiama hiyo ni ya kwangu mimi. Lakini ile Jinako ali melody. Lakini pia bila kunani hapo, wakati tunaingiza vocal na Yammi na tunaingiza maneno hivi, Kapasta mmoja wa Yammi naye akaingiza maneno pale vya nyimbo, maneno gani sisahau ya mwisho yale wakati tunaimba, Kapasta naye akaingizia hapo, bwana andika hichi andika hichi, nikachukua nikaweka.
Ndio.
Kwa hiyo imechangiwa na watu wengi. Hata beat imetengenezwa na Banks, lakini mimi ndo nilimalizia sasa kiki nini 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 kila kitu.
Aha.
Yaani ni wimbo ambao umesikiwa na watu wengi.
Dully Sykes, hebu tuambie kidogo hapo kwenye production hapo. Before tulikusikiaga ulikuwa na studio yako moja ilikuwa inaitwa Dhahabu Record. Ile ilienda wapi ile? Maana kitambo ilisumbua na
Dhahabu Record ipo, na pia nina Studio 4.12 ambayo natembea nayo. Dhahabu Record ipo Bunju, lakini pia nina Studio 4.12 ambayo hiyo ni mobile, naibeba na kuja kuja nayo Arusha tukarekodi, naweza kutoka nayo hapa, naweza nikaingia nayo mjini, naweza kuingia nayo sehemu yoyote nikafanya production.
Okay.
Hiyo ni Studio 4.12 ambayo pia ndio imetengeneza ya Tunda hii, imefanya ndani zote. Mimi kazi yangu kubwa sasa hivi ni kumix na kumaster. Hiyo ndio kazi yangu kubwa. Mambo ya biti naongeza tu kama hivyo ya Tunda nimepiga ile kiki, nimepiga hi-hats pamoja na zile strings, bass. Lakini vitu vingine vyote amepiga Banks mwenyewe.
Dully Sykes, hapo hapo kwenye raha ya Tunda hapo, wadogo zako wengi wanasumbua, kumekuwa na vijana wamekuja wanaimba zaidi, wanafanya vizuri, wanafanya mziki wa kisasa, mapiano nini, lakini we mule mule ulikopita miaka ya nyuma ndio unakotembelea na bado nyimbo ni nzuri, zinafanya vizuri, unahiti. Unazingatia vitu gani sana? Hebu niambie bro.
OG.
Niambie.
OG. Nazingatia OG.
Original.
OG. Unapokuwa OG unabaki kuwa OG. Unapokuwa hip hop unabaki kuwa hip hop. Mimi nina misingi ya hip hop. Nilianza kuwa na misingi ya hip hop kabla sijaizaa Bongo Flava.
Aha.
Nilikuwa na hip hop, na unapokuwa kwenye hip hop unakuwa real. Huwezi kukubalika kanda kaskazini bila kuwa real. Huwezi kukubalika Arusha ndani kila mtu akakupenda kama ukiwa haupo real. Mimi niko tabaki na muziki wangu wa Bongo Flava, watu wache waimbe muziki mingine, si wakatazi natafuta ugali, lakini mimi nitabaki kwa sababu ni mwanzilishi. Leo hii ukisikia mtu amekuja na dini, labda tuseme mtu mtume ameletwa na dini fulani, alafu atoke hapo ameshakuja kwenye dini yake, afu anahama tena anaenda kwa mashetani labda, au anaenda kwenye kuabudu dini nyingine.
Huyo anakuwa sio OG wala sio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anabaki kuwa kwenye nafasi hiyo hiyo aliopewa na Mwenyezi Mungu.
Safi. Awe ni msanii wa kwanza kabisa kuanza mziki wa kuimba Tanzania. Kulikuwa kuna hip hop nini. Heshima ulioitengeneza umewatengenezea vijana wengi ajira. Unahisi heshima unayohitaji unapewa au wanafunga macho?
Watu kutafuta ugali wao, na ndio maana mimi naona nipigane ninachokifanya sasa hivi, wanakuwa wanaona kwamba da, huyu jamaa kweli. Mimi mtu atapokuwa atanipa heshima yangu, anipe heshima yangu, lakini mtu ataponipa heshima yangu na mimi siwezi kurudisha heshima kwake. Unajua, vijana wengi wametoka kwenye hali duni. Unapokuwa kwenye hali duni siku zote, unapopata kitu kikubwa unakuwa unabadilika, unapata mabadiliko, kwa sababu hiyo hali hujawahi kuwa nayo. Lakini kuna vijana wengi ambao wamezaliwa na pesa kwao, wamezaliwa wanaijua hela, walianza kuhustle siku nyingi, au kuna wale watu ambao wamehustle siku nyingi. Mtu mwingine kaja tu ukauona muziki, kaupenda muziki, kawa mwanamuziki, Mungu amemsaidia, amekuwa mstar, ameweza kupata hela.
Ndio.
Hela ile inamfanya anakuwa kama limbukeni. Kwa hiyo vijana wengi wamekuwa malimbukeni na kwa limbukeni. Unajua mimi nipoje? Mimi huwa si muingilii mtu kwenye masuala ya kuniheshimu au kunikumbuka. Mimi huwa simuingilii mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo huwa nikikaa mwenyewe nafanya maisha yangu mwenyewe.
Ndio.
Haya ni maisha yangu, mimi simuingiliaji mtu. Kwa hiyo vijana wala simchukii kijana yoyote kwa sababu labda aniheshimu.
Dully, niambie hivi kwa sasa ingekuwa ni issue ya timiliki mziki wa Bongo Flava hapa ulipofikia, vijana wanatengeneza mamilioni ya shilingi. Dully Sykes kwa sasa kama ni swala la timiliki, anaidai Bongo Flava kama shingapi ilikuwa inatakiwa azipate?
Iko Tanzania hii sidhani kama ipo pia, lakini hata sijui. Unajua riziki ya mtu si mimi siangaliagi riziki ya mtu. Mimi naangalia riziki yangu. Na riziki ni Mungu anampa binadamu yoyote, kwa sababu riziki ya mwisho mpaka siku utapofunga macho pumzi una, hiyo ndio hapo una riziki tena. Lakini kama unaweza kuhema, unaweza kutembea, kama unaweza kutafuta, unaweza kukimbia, unaweza kufanya kile kitu, unapata riziki. Mimi napata riziki, mimi naishi maisha mazuri, naishi kwenye nyumba yangu Bunju, niko ndani kwangu na familia yangu. Sasa kwa nini nianze kumwingilia mtu mwingine? Nimwingilie jirani au nimwingilie mtu ambaye yeye anafanya maisha yake? Sihitaji mimi pesa ya mtu yeyote. Wao watafute pesa yao na mimi nitafuta pesa yangu.
Taasisi pamoja na wadau mbalimbali ambao wanadili na masuala wanasimamia Bongo Flava, una ushauri gani unaowashauri kuhusiana na kutambua mchango wa malegend, watu walioupigisha mziki hatua, watu waliofanya vijana wengine leo wanaendesha magari ya kifahari, wanamiliki nyumba nzuri, unawashauri nini?
Mimi siwashauri chochote, sina cha kuwashauri kwa sababu wanaelewa wametokea, ni chanzo cha muziki wanaujua. Kwa hiyo sina haja ya kumshauri mtu ambaye anaelewa kila kitu.
Aduli, tunamaliza maliza, brother, hebu niambie kuhusiana na video ya Tunda inatoka lini? Tuitarajie lini?
Tunashuti wiki ijayo inshallah.
Okay.
Wiki ijayo tunashuti na tunashuti wiki ijayo. Sasa sijui, nafikiri wiki ijayo hiyo hiyo kutoka. Yaani director tu hapo nguvu yake.
Okay. Tumalizie na swali moja la mwisho brother. Mpaka leo na uhakika una umri fulani, umri umeenda lakini unaonekana bado uko vizuri, mwili mzuri. Siri kubwa ya mafanikio nini? Ni mazoezi sana, unakula vizuri au utumii kilevi chochote? Mashabiki zako wanakusikiliza.
Mimi natumia kilevi.
Ndio?
Lakini nakunywa pombe tu, nakunywa pombe kali. Lakini pia mpenzi wa chakula, mimi nakula sana, mimi nakula vizuri. Napenda kula vizuri. Mazoezi sio sana, mimi sio mfanyaji sana mazoezi, lakini napenda kufanya diet sana.
Okay.
Napenda kula, nakihofia sana chakula, naogopa chakula. Sio kila chakula naweza nikala kwa kila, sio kila muda naweza kula chakula.
Okay.
Kuna muda ni kuanzia saa 12 au saa 1 na kuendelea, mimi sili chakula chochote.
Okay.
Mpaka asubuhi na mchana basi. Hiyo ndio desturi yangu ya kuishi. Mimi sili cha chochote. Lakini pia siri ya kuwa kijana inajulikana. Ni kujitunza tu, kujitunza tu basi.
Okay.
Kujitunza, yani kujitunza na kuwa pamoja na watoto wa kike.
Okay.
Kuwa pamoja na watoto wa kike. Watoto wadogo wadogo wa kike inapendeza.
Aha.
Kwa umri kuanzia miaka 23 hapo, 24, 25 mpaka 26 mpaka 25 hapo itakufanya uonekane kijana, kwa sababu utakuwa unaishi kila siku, utaka uonekane wale watoto wa kuona ukiwa katika umri mdogo. Sasa utafanya vipi? Lazima sasa uwe na wewe mdogo sasa. Lakini ukidili na wamama sio wadada wakubwa, utakwenda kuwa ndio mwenzao. Kwa hiyo ya
Kuna kweli kumekuwa na watu wanasema pia hata wataalamu wa kiafya kuwa unakuta vijana wanatembea na wamama watu wazima, ile nao inawachangia kuwazeesha.
ndio maana yake ninachokwambia hicho.
Okay, Dully, niambie mwisho kabisa unawaelekeza mashabiki zako jinsi ya kuupata wimbo wa Tunda wakiwa wanasubiria subiria video ya Tunda ambayo umesema next week inshallah huenda mambo yakaenda vizuri.
Inshallah. Waangalie kwenye mpaka sasa hivi itakuwa ishaingia kwenye platform zote.
Okay.
Taulizia leo kwenye kwa kina MX, lakini tayari Boomplay upo na YouTube upo na unaenda unakimbia.
Basi hamna noma brother Dully Sykes, nadhani video ya Tunda itakapokutafuta tutakucheki pia, itakapotoka tutakucheki pia ili uwape washikaji wako pia mashabiki zako update. Lakini nikwambie tu kuwa huko Arusha ngoma inapigwa kinoma noma na pia watu wana enjoy, watu wanaendelea kula burudani.
Okay, shukrani hiyo, nafurahi kusikia ngoma inapigwa sana Arusha kwa sababu ndio nyumbani, yaani nafurahia. Kwa hiyo waendelee kuichagua na kupenda na kusikiliza. Alafu mimi Arusha ni kwangu, nasaidia mtu yeyote ambaye anatoka Kilimanjaro, na kwanza nikijua mtu ametoka Kilimanjaro na Arusha, kumsaidia kwangu ni dakika mbili tu.